Ni maandalizi kuelekea katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao unataraji kufanyika siku ya hapo kesho hadi siku ya tarehe 19. Na sisi Main FM na Main Digital tumedondoka hapa kuhakikisha kwamba tunakupa updates mbalimbali ya kile ambacho kinaendelea mpaka pale tutakapotambua yupi ni makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga kutoka hapa katika ukumbi wa Jakaya Kikwete.
Kwa majina yanaitwa Juma Usonge, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, lakini pia ni mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chaani. Nikiwa kama mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM hii leo, nina shauku kubwa sana leo hii, wajumbe wameitika kweli, lakini pia jiji la Dodoma nalo pia limechangamka kuwa na wajumbe wengi sana. Huu ni mkutano maalum ambapo kama Mheshimiwa Rais alivyotangaza, ambaye ndio mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, kwamba ajenda ni kuu mbili. Ajenda ya kwanza kumthibitisha makamu mwenyekiti Tanzania Bara, ambapo wajumbe wa CCM kwa imani kubwa tuna shauku na hamu kubwa ya kumthibitisha, ambapo kikao kitafanyika kesho. Sisi kama wana CCM tuna imani kubwa sana, mapendekezo pamoja na chaguo la Mheshimiwa Rais hatutaenda nalo kinyume. Tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais anaenda kukamilisha safu yake ya viongozi wakuu, ambapo yeye ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti bara pamoja makamu mwenyekiti wa Zanzibar, ili kuweza kufanya kazi zake vizuri za kichama pamoja na serikali. Lakini ajenda ya pili pia tutakuwa na zoezi la kusikiliza utekelezaji wa ilani ambao umetekelezwa na marais wetu wawili kupitia serikali zao zote mbili za SMZ pamoja na SMT, ambapo tunategemea kusikiliza makubwa mazuri. Takriban Watanzania tunafahamu kazi kubwa ambayo iliyofanywa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, iliyofanywa huko kwenye sekta ya kielimu, sekta ya miundombinu, sekta ya afya na mambo mengine mbalimbali ikiwemo elimu. Lakini pia tutasikiliza kwa upande wa pili, kwa upande wa Zanzibar pia kusikiliza utekelezaji wa ilani ambayo imetekelezwa na Daktari Hussein Mwinyi, ambapo tunafahamu mapinduzi makubwa ambayo aliyofanya Dr. Hussein Mwinyi kule upande wa Zanzibar kwenye sekta ya elimu, afya, barabara na mambo mengine pia ikiwemo swala la kiuchumi.
Naitwa Emmanuel Zakaria Abuya, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM kutokea mkoa wa Kigoma, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo kwa nafasi yangu automatic nakuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Leo tuko hapa Dodoma, tuko tangu jana tayari kwa ajili ya maandalizi ya mkutano mkuu wa CCM Taifa maalum ambao utafanyika kesho. Ajenda kubwa ya mkutano mkuu maalum ni pamoja na kudhibitisha jina la makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, nafasi ambayo kwa sasa iko wazi takriban karibia miezi 8 sasa, kama sio mwaka mzima, tunaenda kudhibitisha. Lakini kutakuwa kuna ajenda zingine nyingi ambazo viongozi wetu kupitia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na secretariat na wajumbe wa kamati ya siasa ya wajumbe wa kamati kuu watakuwa wametuandalia. Kwa sisi kama wajumbe tuko tayari kwa ajili ya kupokea na kupitisha ajenda zote. Ukizingatia kama mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika hatamu ya kuliongoza taifa letu kwa nafasi ya urais katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa upande wa Zanzibar. Kwa chama kimejipanga vizuri na nafasi za wabunge na wawakilishi, nafasi za madiwani na nafasi zote ambazo tutakuwa tunajaza mwaka huu. Kwa tuko hapa na tunatarajia mwaka huu tuwe na mikutano mikuu ya Chama cha Mapinduzi miwili sasa. Maana baada ya huu maalum tutakuwa na mkutano mkuu mwingine ambao utaitishwa, utakuwa na lengo la kupitisha jina la mgombea urais kwa serikali zote mbili, SMT kwa maana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na SMZ kwa maana ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo tuko hapa tayari maalum kwa ajili ya mkutano mkuu.